EFM inazidi kujiimarisha na tumeshuhudia ikiongeza watangazaji wakubwa kwa mwaka huu. Tumeona Johnny Joe kutokea Wasafi akihamia EFM, lakini pia tumeona Bidazen kutokea Clouds amehamia EFM, na siku ya jana pia Geoff Lea kutokea Clouds naye pia amehamia EFM. Lakini pia alikuwepo Mtiga ambaye alikuwa anafahamika kutokea Wasafi akiwa anasoma story, makala mbalimbali huko katika mitandao kama YouTube, naye pia amehamia EFM. Na sasa hivi watangazaji ni wengi wakubwa wamehamia EFM, licha ya mwaka jana watangazaji wakubwa wameondoka kama Maulid Kitenge pamoja na crew yake yote ambayo alikuwa akifanya nao kazi pale EFM. Na kwa sasa hivi kumekuwa na ushindani mkubwa wa media na haswa kwa kuchukua watangazaji wakubwa. Tumeona Lil Ommy naye pia alitokea Times FM akamia Wasafi, lakini pia tumeona watangazaji wengine wakubwa wakitoka East Africa wamehamia Clouds. Sasa hivi kumekuwa na ushindani mkubwa na damu changa zinakuja zinafanya vizuri na tunaona zikiama kuelekea kwenye media kubwa.